Nakala wakanipa mimi na mimi nimeisoma, na nakala ninayo hapo kwenye gari. Nayo kabisa naisoma. Na baada ya kuipokea waliokagua hawa, nikampigia simu mkurugenzi kumuuliza 1 2 3 ni nini huko? Tumesharekebisha, mambo yanakwenda sawa sawa. Mambo haendi sawa sawa Namole. Tutakwama jamani. Januari tunaingiza wapi watoto pale? Tunaweka wapi? Hivi kuna nyinyi wenzetu tunaenda kule mmeona Namole tutaingiza watoto pale? Hakuna dalili. Na sisi tumetoa commitment hiyo. Tutarudi kinyume nyume tukawaambia kwamba hatuwezi kuingiza watoto Namole. Mradi mkubwa bilioni 3, alafu tumetumia kiasi fulani, tuna bakaa ya bilioni 1. Mafundi hawajalipwa. How can you say that? Bakaa bilioni 1, mbona mnaichukua tu bilioni 1 iko pale salio bilioni 1 wakati mafundi hamwalipi ya nini? Jipangeni mwalipe mafundi. Nyumba ya mtumishi tulivyoikuta ndio vile vile. Kichongezeka vigrili tu vimewekwa pale. Mimi nilikuwa najua tukiingia sasa tukuta nyumba ya mtumishi imeshamalizika, tunaambia kagueni nyumba imeisha. Hakuna. Maeneo yote tuliyopita mafundi, labda kwenye jengo lile la utawala tulikuta kuna fundi fundi. Sijui yule mwingine alikuwa anasema anapigwa kofi sijui kitu gani. Na kule chini kule ndio kuna pengine pote hakuna mafundi. Hakuna. Mwalimu ananiambia kwamba anashindaga kule kule, yule mwalimu nani yule afisa elimu anashinda, sasa unashinda kule kule kati kazi haifanyiki. Jamani, jipangeni na Namole. Jipangeni na Namole. Mkitoka hapa mwambie mkurugenzi, na mimi nikitoka hapa nitampigia mkurugenzi. Sikutarajia kukuta vile Namole. Sikutarajia hata kidogo. Mtamaliza lini mradi wa Namole? Wataalamu kutoka halmashauri ya mji wa Tunduma. Wanafunzi wataingia Januari. Tunafungua lini kwanza shule? Tukifunga tarehe 8 tunafungua tarehe ngapi?
7, kitu kama tarehe 7 mwezi wa kwanza.
Tarehe 7 mwezi wa kwanza tunafungua. Watoto wataingia tarehe 7 pale mwezi wa kwanza. Watu wa Tunduma nawauliza, watoto wataingia pale tarehe 7 mwezi wa kwanza shuleni pale? Wataingilia wapi? Wakati madarasa hayajakamilika. Wewe mama, tulikuwa wote siku ile kwenye kule nani Dodoma. Nafikiri mkifika huko sijui mnasahau, sijui mnavurugwa na nini. Eti matofali shida. Jamani, kama matofali ni shida, umeme ni shida. Kwa hiyo huyu mzabuni mnaenda kumnunulia kwake, yeye anafyatulia matofali gani? Ana solar system. Manake kama issue ni nani? Kama issue ni nini? Ni umeme. Tungekuta watu wote hawazalishi matofali. Si ndio hivyo? Mbona wengine mna sehemu mnasema kwamba huku kwetu sisi hatuzalishi kwa sababu umeme. Kwa wengine wenyewe wanasifatia kutumia nini? Hao wenyewe hawako Tunduma. Kiwanda changamoto si umeme. Huyu mwingine mzabuni anayetuuzia sisi cement nini matofali, yeye anatoa wapi? Anafyatua na nini? Ana solar system au ameweka majenereta? Na hata kama ni swala la generator, kwani huo mradi unavyozalisha mnashindwa kununua generator hata KVA ngapi, si 15 20, mkaweka hapo kusudi mtumie nani, mtumie kwa sababu linawapa faida au aliwapa faida au mtambo ule hawapo faida. Sasa kwa nini msinunue kitu cha kuwazalishia? Kipindi kile ambacho kuna mapungufu ya umeme, ndio ilikuwa fursa kwenu kama wafanyabiashara, mngetafuta generator mkaweka hapo, mkaanza kufyatua matofali yenu. Lakini hata hii swala katika umeme katika kwenu tu, kwenye mitambo yenu tu, mbona kwingine wanazalisha na mnasema mnanunua huko kutoka kwa watu wengine? Hili jambo hili mkurugenzi lifuatilieni vizuri. Inawezekana kuna watu wanataka kufanya sabotage hapa kwenye miradi yetu, halafu tuwaambie kwamba hakuna. Kuna utaalamu sana wa kuharibu miradi yetu hii, tukanunue miradi nini mingine kutoka nje ya nani ya halmashauri. Mfuatilie vizuri, muangalie. Kama mtambo unazalisha matofali 3,000 kwa siku, mitambo nini 3,000 kwa siku, si ndio? Tumesema kwa siku 7 ni 20,000 na ngapi? Na moja kwa mwezi. Kama kweli tulikuwa tunazalisha kila hivyo kweli tunafuata. Leo umeme umekatika juzi tu tayari matofali yameisha. Kwani mnauza mangapi kwa siku? Seli yenu mnauza mangapi kwa siku? Matofali kiasi gani kwa siku? Kuna mtu anayo hiyo takwimu? Engineer, una takwimu ya kwa siku per day mnauza shilingi ngapi? Mani matofali mangapi? Halafu tu compare na production tuone kama kweli hamna surplus yako pale ya kila siku. Mnauza matofali 20,000 kwa siku?
Hapana.
Eh?
Sasa kama mnafyatua matofali 80,000 plus kwa kila mwezi, matofali yako wapi? Au mlikuwa hamzalishi tokea mwanzo, hamzalishi kwa capacity ile inayotakiwa?
Ni kweli hapa katikati kulikuwa na ya umeme, tulikuwa na changamoto ya kisima cha maji, maji mtoni yalikauka. Kwa tulikuwa na changamoto ya pale maji tumechimba kisima cha mita 170 lakini bado palikuwa na changamoto ya maji.
Mjipange hasa kwenye mradi wa Namole.
Sawa.
Nataka nione work plan ambayo ni practical work plan, na mniambie, mletee taarifa, mniambie exactly mnamaliza lini, mkirejea maelekezo ya kamati ya Bunge. Mimi ule mradi mngekuwa hatujapewa maelekezo ya kamati ya Bunge, wala nisingekuwa na tatizo. Tusingekuwa tumetoa commitment ya watu watoto kuanza Januari, wala nisingekuwa na tatizo. Tungeendelea tu kutekeleza kwa tunavyoendelea kutatua changamoto na kila kitu, lakini kwa hili tulionalo, kamati ya Bunge ikisema inakuja kesho, tutawaambia nini pale? Maana picha tulionyesha, picha ya nyumba, kuna kitu kilichobadilika pale? Bwana Mipango, ile picha ya nyumba ile, kuna kilichobadilika kwa nje? Hakipo.
Kilichobadilika tu ni kuweka dari.
Ile picha ya nje kwenye kile kitabu kile hapa,
Hapa kwa nje hakuna mabadiliko.
ile picha hamna mabadiliko, si ndio? Sasa watatuambia miezi yote toka mmeondoka hamna mabadiliko, mlikuwa mnafanya kitu gani? Sasa tusitiane aibu. Tumeongea kifua mbele pale, tuna commitment, tuna commit, tunasema. Tunakumbuka siku zile MMI. Tunaongea na pakofi tukapigiwa na wabunge, kumbe hamna kitu. Tunataka kutiana aibu kabisa katika hili. Maeneo mengi.